Remember. I know now, my baby, remember. Remember. I'm so drunk. Remember, my baby, remember, my baby, I remember. Listen, bro.
Mnaona wale madem huongea mingi kwa internet. I think hii ni time poa sana. You guys need to help Georgina. Yaani nimeangalia aka kasichana, hii ni video ya pili naona ya Georgina. Anakaa kifedule fedule. Amelewa yani hata hajijui. Unajua kuna venye unaweza angalia mdemu ule amelewa na anafanya mavideo kwa internet ujue huyu hata maisha yake iko sawa, ako happy. Kuna venye tu unaweza angalia mdemu ujue huyu ako tipsy na ako happy, anakula sherehe yake polite akipendeshe. Na kuna venye pia unaweza angalia dem ujue huyu dem ako na stress, huyu dem kuna ka depression fulani kakifedule kanampiga. Na wale wasichana mnaongeanga sana online, this is the time, reach out, saidieni Georgina because Georgina anakaa tule tu dem tuna unawapatanaga nao kwa babes za keg. It is very sad. It is very sad. Let me repeat. It is very sad. Huyu Georgina amekuwa influencer, ameona kwanza ni mzazi. Imagine unajua ukiangalia tu hii video unaweza ona huyu dem ana go through something. Na msipoamka wasichana, hao wasichana wa online, amkeni msaidie huyu msichana na mcongratulate, hajaleta pay bill, hajaleta buy goods asaidiwe, lakini itaenda hapo. Tusaidieni hii generation ingine inakuja, because niambieni kama huyu Georgina ako hivi, mtoi wake atakuwaje? Babake ndo huyo anafanya vitu za kifedule huko huko kando, mtoto wa Georgina atakuwaje? Tukueni tu serious na tukueni honest kidogo. Najua there's a time for everything and a season for every activity under heaven. Tukueni serious kidogo na maisha yao watu. Na mimi nikisema hivi, mi sisemi watu wengine, mi nasema tu saa ile vitu zinafanyikaga huku, kuna wasichana huo femicide, mademu wanakujaga kutetea wasichana. Mnaweza saidia huyu msichana kabla afike chini kabisa? Hiyo ndo swali yangu. Huyu msichana anaweza saidiwa kabla akuwe worse? Unajua inaweza kuwa jambo la busara sana huyu msichana akimanage kusaidiwa kabla akuwe worse, because ukikaa hivi tu uangalie huyu dem vile anaenda katamramba, anaimba hata nini? Anaimba nini? My baby anaimba nini? Hata mimi sielewi. Unajua kuna vitu zingine unaweza jaribu kuelewa lakini huelewi. Unajua najaribu kuunderstand huyu dem anaimba nini, like I'm trying, I'm really trying man, I'm really trying. This is the second video naona huyu dem niko like we, eh? Najua hii maisha ya nini ya online lazima ukuwe na akili strong, huwezi kuwa tu mtu akifedule. Unaona, unafaa kujua hii mambo ya online huisha. Georgina kuna wakati alikuwa anatesa town, hiyo imeisha because Mungu akikupatia hiyo time ya kutesa itumie vizuri. Sasa ya Georgina imeisha, ona tu vitu amekuwa. Georgina amekuwa tu msichana wa kifedule. Georgina amekuwa tu demu wa kifedule, yani ni sad. Mi hata naangalia hii video nasikia vibaya. Yani leo nimeona tu video za kutia huruma. Video za leo zinanitia huruma. Sad sana, sad sana. Na mimi nashangaa, mi hadi naona huyo mtoi wa huruma. Naona babake ndo huyo Fedule Pro Max, mamake Fedule. Hao watu wawili, Georgina ana need counseling.
Lakini unajua ni wacheni niwaambie, musema kitu moja. Unaona hata kama nikisema na need counseling, Georgina na need time. Kwanza number one, kitu Georgina na need ni kuacha pombe. Unaona, na vitu anatumia zote. Kuna video yake ingine ilitrend mara ako kwa police station. Haya, ile ingine tishu kwa aga. Yaani Georgina ana need kuacha pombe. Number two, Georgina ana need ku accept ye ni mzazi. Unajua kuna vitu zingine zikisha kufanyikia kwa maisha yako ni ukubali. Hakuna njia ingine, ni ukubali. Kwanza mimi nakwambia, mimi siku ile ndapata mtoi, ndakubali mimi ni mzazi. Na kuna vitu sitafanya, vitu sitasema. Unaona? Mungu akisha kutoa hiyo step, umepakua mzazi, it's not about you. It's not about you, man. It's not about you. Unaona? Ukishafikanga stage ingine, it's not about you. Au msichana anaimba, hata sijui msichana anaimba nini. Imagine anaimba na sijui anaimba nini. Sad. Sad. Hii generation. Na hii ndo kitu moja nilikuwa nasema. Nikasema tuna need hata hizi ma online platform. Zile agenda zinasukuma, zisukume agenda za ki-PDG. Zikiandika mademo wa hookup, ziache kuandika model, ziandike mademo wa hookup. Ndo tusichana tujue hii kitu ni mbaya, hii ni mzuri. Sasa tukiuliza nani anaweza kuwa role model wa Georgina ule ameangalia? Hakuna. Hizi ma online vlog, Hudas, Sidinya, yani ni maushebedu. Mwanamke mkubwa kama Akothee, vitu anafanyanga na vile anaongeanga kama kashebedu, kafedule fulani tu kikajini. Yani tule tudem. Haya, mkiangalia kengine Betty, Bending Betty ako na wanaume wadogo. Yani we need change. Hii generation inakuja, tuna need kuisaidia. Tuna need kusaidia hii generation inakuja. Mimi kama Gen Z naona na wengine tuna need kufanya vitu positive zita, yani kuonesha tu wa madem, because madem ni watu fragile, madem ni watu important. Mi sijui kama kesho ndakuwa na mtoi mdem. Wewe uko na watoto wewe kama wewe ni mzazi kwa age yangu, siku hizi hata unapata mtu ako 24 na ako na mtoi na ni mtoi mdem. Sasa na unapata huyu mtu ana support tu kina Sidinya. Wewe unapata mwanaume uko na miaka tu, yani mwanaume kwanza tu niulize, umeshafikisha 25 years, kuna wasichana online sifai kuona una follow, lakini unapata mwanaume watu wasichana ana follow online, unashangaa huyu ni mwanaume mgani wa kifedule, huyu ni mwanaume mgani wa kishebedu. Mungu akishakuweka position fulani kama mwanaume na wewe ni mzazi, kuna vitu sifai kuexpect wewe ukifanya. But mimi nataka kustick na issue moja. Wasichana wale mnaongeanga online, mnasemaga mambo mingi sana. Msichana akifanyikiwa kitu, simsaidie Georgina before kimrambe kiromborombo. Msistuke, mtapata Georgina ako tu kwa baa ya keg huko mahali tu Moshadha na kunywa keg, sasa anauzia anaswagwa tu kifedule. Because unajua tei inaendanga tu pali pamoja, hakuna pali pengine tei huenda. Hiyo kitu mnajua nyinyi wote. Mwisho ya tei nyinyi wote mnajua pali tei huishia, mwisho yake mnaijua. Tei haina mwisho ingine, sio sisi wote tunajua. Tei haina mwisho ingine, ama kuna hatujui hiyo tei iko na mwisho gani? Najua hiyo ni kitu sisi wote, hakuna mtu ajui mwisho ya tei. It's time hawa wasichana wanagojaga kitu ifanyikie msichana ndo waongee. Step up, msaidie Georgina before situation ikuwe worse. Step up, saidieni Georgina before situation ikuwe worse. Tunajua Baha ndo alikuwanga mtu wa kifedule, wakati hao walikuwa wawili, Baha alikuwa ameingia beti. Na mimi nashangaa na wanaume wengine kama Baha. Baha, change your ways. We ni baba, ona sasa. Unajua kuna mimi nasemaga unaweza kuwa uko na baby mama, mmeachana na mama mtoto. Lakini ukiangalia ile life mama mtoto anaishi ni ya kipedeje na unafurahi hata Because huyu mtu anakuangalia mtoto, unaona yani anaenda anatembea na light. Uko sure mtoto wako atakuwa na akili. Lakini hebu niambie sasa, Baa wewe pali huko unafikiria aje? Ni swali tu nauliza. Angalia huyu ndo anakuangalilia mtoto. Baa inafaa kuwa wake up call pia wewe. Hii inafaa kuwa wake up call pia wewe, ubadilishe zile vitu unafanyaga za kifedule. Because huyu ndo mtu anakuangalilia mtoto. Mnaona? Ninajua hizi vitu si ati ni uongo, hii ni kitu inaonekana. Huyu ndo mtu anaangalilia Baha mtoto. Sasa Baha, na wewe pali huko, we ni mwanaume mzima, we ni mzazi, unafilaje? Because huyu ndo mtu anakuangalia mtoto na unaona tabia anafanya. Nyi mnafikiri tu huyu mtoto atakuaje? Kuna watu husema because mjua kitu moja, when we talk about single mothers, kuna wale ma single mothers wanalea watoto vizuri na kuna wale ma single mothers wamekuwa single mother because hatuwezi kataa kuna wanaume wa kifedule. Hatuwezi kataa kuna wanaume wa kifedule. Tukisema hakuna wanaume wa kifedule tutakuwa tunadanganya. So kuna wale ma single mothers wamekuwa single mothers not by choice but circumstances zimefanya wakakuwa single mothers. Na ukiangalia vile wanaishi, vile wanalea mtoi, maisha yao ni ya kipedeje. Wanasema hii mi lazima niende home, wameachana na mambo ya clubbing. Yani kuna tu tutabia twingine tufani fani utu tudem tumeacha ndo waweze kulea mtoto vizuri. Lakini kuna pia ma single mothers wa kifedule kama huyu sasa atakuwa tu single mother wa kifedule. Mna expect huyu mtoto atatoka na atakuwa na kaaje? So Baha pale unakaa, wewe ni mzazi, huyu ndo anakuangalilia mtoto na wewe unafanya vitu za kifedule. Tukisema unajua, mimi nataka siku ile nitaingia kwa parliament, nitakuwa naweka masheria ngumu ngumu. Mtu kama Baha ukishakuwa unaona hizo masheria ziko majuu, tuna need hizo masheria hapa Kenya. Hizo ma child support ziko, lakini zina need kufuatiliwa vizuri because hizi sheria zikianza kufuatiliwa vizuri, Baha ataacha kufanya vitu za kifedule. Me, I don't care what Baha does, lakini mi najiuliza, huu ni msichana, mtoto mdogo tena wako na mtoto mdemu innocent, amekuja kwa hii dunia, wazazi wote wawili ni wa kifedule. Hey, mashallah, mashallah, mashallah. Hii ni mambo gani hii ya kifedule fedule? Ni tu reason nini tu, nisaidieni tu kureason. Msiseme mi ni mtiaji na msiseme mi ni hater. Nisaidieni kureason kama mtu mzima ako na akili ya kipedeje. Hii ni mambo gani inafanyika? Yani mambo haipendezi. Ushasikia mambo haipendezi Mungu na haipendezi binadamu, ndio hii. Hizi mambo za child support, unajua majuu usipolipa pia ati nini nini unashikwa. Basa yeye anafaa kuwa anashikwa, si ananyonga nyonga everywhere vile mnaona mavideo zake zina trend akiswagana. Hizo ni vitu Baha angekuwa anakimbizwa about kuangalia mtoto, angekuwa na time ya kunyonga. Angekuwa hata Basa yeye angekuwa na ako Qatar ama Dubai, ameenda juu job zimekosekana Kenya, ameenda kutafuta huko. Apart from that, Baha we know is a talented guy. Baha kuna talent ya kuact na kufanya vitu mingi. Hii kitu ni starehe za dunia ameingilia, mambo ya kuvuta ganja na kubet. Hiyo ndo kitu imeharibu Baha. Baha ameingilia mastarehe za dunia za kifedule. Because Baha angekuwa ameingilia hizo starehe za dunia za kifedule, angekuwa mtu wa maana. Hata angekuwa watu wangapi, si mnaonaga ule Govi bado tu ana act na anafanya mambo yake tu ya kipedeje, ako na wazazi, ako kwao, anamkaga, anaambiwa fagia varanda, anafagia, anaambiwa fanya hizi vitu mbili tatu, anafanya. Like maisha yake tunaweza ona iko wapi, unaona hadi anashinda maawards. And yet we all know Baha alikuanga na favor kushinda Govi, ni vile Baha amemisuse yake na vitu na madawa za kulevya. Na mnajua Baha angekuwa anakimbizwa, angekuwa hata na time ya kunyonga. Ananyonga saa ngapi? Angekuwa anakimbizwa. Hii Georgina pia ni kama wale mademu, oh, whatever, I will take care of my own child, kwani huyu mwanaume. Sasa umekuwa msanii.
Georgina amekuwa omusanii, anaimba hata vitu za kifedule, hata sielewi kitu Georgina anaimba. Ni vitu tu za kifedule fedule hapo, my baby remember. Remember ngoa. Eh? Remember ngoa. It is very sad manze. So mimi nataka kuambia wale wasichana, wale vitu zikishafanyikia mademu wengine ukimbia kufanya sijui nini nini, it's time to stand up and help a sister because we can all see Georgina yuko pali pazuri. Unaona? We can all see Georgina. We can all see Georgina. Ai. Mambo haiendi vile inafaa kuenda. Mambo si za kipedeje na Georgina. Mambo si ya kipedeje. Mambo inaenda kisugulugugulu, kisagamnaga, kinege mnungu. Eh? Yaani mi yeah, actually pole, nilisema video mbili. Hii ni video ya tatu nimeona ya udem. Ya kwanza ni station, sijui amefight na chali mgani. Ya pili ni akiimba tu kwa bedroom. Ya tatu ni na ukiangalia haka kasichana unaweza tell huyu ako pali pabaya. Like ukiangalia tu kana go through vitu mob sana. So mi nataka kuadvise Georgina, wacha pombe, wacha pombe please, please my sister, wacha pombe, my small sister, wacha pombe, wacha pombe. Hiyo tu ndo kitu nataka kukwambia Georgina, wacha pombe, wacha pombe please, my sister from another mother, wacha pombe. Uko na msichana mdogo, we ni mzazi, wacha pombe, sawa? Hii vitu zako zita fall in place ukiacha pombe. Unajua, ukiacha tu hivi pombe, kila kitu tuone ina fall in place. Na ndio maana mimi siwezi support pombe because oneni sasa, oneni sasa mambo gani hii inafanyika. Udem alikuanga ako fiti, oneni vile amechapa saa hii, amechapa eh. Amechapa chapa lulu, chapa lala, chapati, chapa susu eh.